Mtazamaji, wanaharakati na tukiangazia taarifa nyingine, wavuvi wawili kutoka eneo bunge la Budalangi kaunti ya Busia wanadaiwa kupigwa risasi na kuuawa huku mmoja wao akipata majeraha mabaya katika ziwa Victoria usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa watatu hao walipigwa risasi na afisa mmoja kutoka nchi jirani ya Uganda wakati walipokuwa wakiendeleza shughuli zao za uvuvi ziwani Victoria. Geoffrey Nyongesa anaarifu zaidi.
Inadaiwa watatu hao walikumbana na masaibu yao baada ya afisa huyo wa polisi kudai kuwa walikuwa wakivua samaki eneo lisilo lao na kuamuru kuelekeza dau lao nchini Uganda, amri ambayo walikaidi kisha kushambuliwa kwa risasi na kuzama. Mwili mmoja umepatikana baada ya wenyeji eneo hilo kuopoa, huku juhudi za kutafuta mwili wa pili zikiendelea. Majeruhi wa shambulizi hilo wanaendelea kupokea matibabu katika kituo cha afya kilichoko karibu.
Walivamiwa na maaskari kutoka Uganda na waliwapiga masasi watu wawili wakakufa.
Tukisalia na taarifa za uhalifu ni kuwa zahanati moja iliyoko eneo la Mbeti mpakani mwa kaunti za Meru na Tharaka Nithi iliteketezwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Kulingana na wakazi, eneo hilo la mpakani limeishi kushuhudia vita baina ya wenyeji mara kwa mara. Wakazi wanasema kuteketezwa kwa zahanati hiyo ambayo ndiyo ya kipekee kumeathiri huduma za afya.
Mwaka jana hapa walichoma, ilichoma tena ikafanywa renovation na sasa tena wamechoma, wameharibu. Tafadhali tukaeni kwa amani.
Polisi katika eneo la Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga wamepata viungo vya mwili wa mwanaume anayedaiwa kuuawa na miguu yake kutupwa katika shamba la mpunga. Polisi wanaamini mtu huyo aliuawa kwingineko na mwili wake kutupwa shambani humo. Viungo hivyo vilipatikana baada ya mifereji ya maji ya unyunyuziaji mashamba kufungwa kwa muda. Jumanne wiki hii, wakazi wa kijiji cha Muthithi walipata miguu bila mwili wake shambani. Familia moja kutoka kijiji cha Kiuria kata ya Nguka ilijitokeza kudai kwamba huenda maiti ikawa ya jamaa yao kwa jina Hirani Mungai aliyetoweka Jumatano baada ya kulipwa shilingi 66,000.
Wakati wa jioni tulifaulu kupata mwili wa mwenda zake umechukuliwa.
Geoffrey Nyongesa, NTV.